The activity that we are undertaking here today is part of our corporate social responsibility, whereby we're donating environmentally friendly dustbins to Mamangina Waterfront. The location of Mamangina Front is near to the ocean, and we've chosen this location for the purposes of making sure that the environment around these areas is clean. As you're aware, this is an area that is patronized by a lot of our tourists, both locally and internationally. And that is part of the reason as to why we found it fit to donate these environmentally friendly materials.
Inafahamika kwamba mazingira ni jambo muhimu sana katika jamii, hususan katika wizara hii ya utalii. So yangu ni kurudisha shukurani za dhati kwa washirika wetu Tourism Fund ambao wameweza kujitolea kuja kushirikiana na sisi na kuhakikisha kwamba tunaweza kuyadhibiti mazingira ili tuendelee kuweka eneo hili ama bustani hii katika hali ya usafi. Ni mwezi wa pili tu tulipokuwa na upanzi wa miti ambapo tuliweza kupanda miti zaidi ya 200 na nafurahi kwamba miti hiyo inaendelea kuimarika. So tukitembea katika bustani hii tutakuta kwamba miti hii ambayo tulipanda inaendelea kukua vizuri, na ni nia yetu kuendelea kwamba tutaendelea na harakati hizo, hususan tukilenga wakati huu ambao kuna kiangazi, kwamba tunalenga kuwa na sehemu ya kisasa ambayo watoto watakapofika katika bustani hii au wakiwa na wazazi wao wana sehemu maalum ambayo wataweza kufikia na kuweza kufuata michezo mbalimbali. Mbali na hayo, jengo hili ambalo tunaliona ni jengo ambalo pia tunalikusudia kuwa sehemu ya utamaduni ambapo tutafufua na kuweka zile artifacts za Waswahili na kuonesha jinsi Mswahili alivyokuwa, tukizingatia kwamba eneo hili tulipo ni ndio mji wa kwanza wa Waswahili katika miaka mingi iliyopita. Wakati wa karne ya 16 walikuwepo Waswahili ambao walikaa hapa. Kwa hivyo ni nia yetu katika siku za usoni jumba hili pia kuwa na historia iwe iweze kuzungumza historia kamilifu ya Mswahili na mambo yote yanayohusiana na Uswahili.